Saidna Umar radhiallahu anhu alitoa msemo akasema, wazazi lazima wawe waangalifu vile wanavyowalea watoto wao.
Ndio.
Wasichukulie tu moja kwa moja kwa sababu wao walilelewa vizuri na wazazi wao, basi watatumia zile zile mbinu walizolelewa wao kuwalea watoto wao, kwa sababu watoto wao wamezaliwa katika wakati tofauti na wakati
Wao.
Wow.
wao. Kama wataka kujua hii jamii inaenda vizuri ama haiendi vizuri, angalia kizazi chake.
Angalia kizazi.
Okay.
Kama kizazi chake kitakuwa kinakuzwa katika misingi iliyo bora, basi generation inayokuja itakuwa bora zaidi kuliko ile generation ambayo ipo.
Iliyoko.
Lakini kama malezi yao itakuwa mabaya, basi jitayarishe kwamba mtakuwa na maiti. Generation ambayo itakuwa ni maiti.
Subhanallah.
Generation ambayo itakuwa haiwezi kujisimamia, kujisaidia, generation ambayo itakuwa imeangamia. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba ule ukuaji wa kizazi baada ya kizazi unaendelea vizuri, ni lazima ile misingi ya malezi iwe itakuwa imedhibitiwa.
Naam.
Kama haitadhibitiwa, basi itakuwa hamna mwelekeo kwa kile kizazi ambacho kiko sasa. Kwa sababu malezi ndiyo njia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka ili kusudi watu waweze kupitisha tamaduni, desturi, dini kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Okay. Chengine.
Sasa ikiwa malezi hayatafungamana na tamaduni nzuri, hayatafungamana na mafundisho ya dini, kumaanisha kile kizazi kitakokuja kitakuwa bankrupt katika mambo ya utamaduni, katika mambo ya dini. Na hali ikiwa hivyo, definitely itakuwa kuna hatari, hatari kubwa sana.